Siku ya leo nataka niongeze kitu cha ziada kuhusiana na maisha yenye mguso. Na leo nataka nizungumzie matumizi mazuri ya muda na majira katika kutengeneza mguso. Maana Mungu anakutazamia maisha yako yawe na mguso. Lakini ninachotaka kusema leo ni kwamba maisha yako hayo ambayo yanatakiwa kutengeneza mguso yamefungamanishwa na nyakati, yamefungamanishwa na majira, yamefungamanishwa na muda, yamewekewa mipaka ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamefungamanishwa na seasons ambazo hazidumu. Na kila kipindi, kila majira ambayo Mungu amekupa kuyaishi duniani, Mungu anatazamia uyatumie kwa utoshelevu kuweza kutengeneza mguso katika mazingira unayoishi. Maana hautakuwepo hapo siku zote. Kuna siku utaondoka uende mahali pengine, na yumkini hautapata tena nafasi ya kurudi mahali pale kufanya marekebisho ikiwa kuna makosa umeyafanya katika majira yale au katika muda ule ukiwa mahali hapo. Maisha yenye kusudi, maisha yenye impact, maisha yenye kuleta matokeo ni maisha yanayozingatia muda. Ni maisha yanayozingatia majira, nyakati. Ni maisha ambayo hayachezi na hiki kitu cha thamani kinachoitwa time. Kuzijua nyakati na majira kunakupa uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Ukijua haya ndiyo majira ya kufanya jambo hili, unalifanya pasipokuwa na shaka, kwa kuwa umepima na umejua haya ndiyo majira sahihi. Una uwezo wa kutenga vipaumbele vyako vizuri kwa kuwa unajua majira. Usipoyajua majira, utakuwa unafanya vitu kiholela, maana haujui lipi linatakiwa litangulie, kwa kuwa unafikiri you have all the time. Sasa ni muhimu katika hiyo span, lifespan, kujua makusudi ya Mungu na kutumia huo muda sawa sawa. Yesu alijua kujipimia muda, kwamba muda wangu umefika mwisho, akaanza kuwapa wosia wanafunzi wake waishije baada ya kuondoka kwake, maana alijua saa imefika. Maana asingelijua hilo, angeendelea kukaa nao kana kwamba haondoki, halafu angeondoka ghafla na awe hajawaachia mawaidha yoyote ya kuwasaidia kutembea baada ya yeye kuondoka. Nyakati za kufanya mambo zikikupita, gharama ya kuokoa inakuwa ngumu. Tumia nafasi, tumia fursa kwa uangalifu, tumia wakati, kwa sababu hizi nyakati ni nyakati za uovu. Lakini Yakobo sura ya 4 mstari wa 14 anasema usiseme kwamba leo au kesho nitafanya hivi na vile kutengeneza fedha au kupata faida. Anamuuliza mstari wa 18 anasema, kwa nini hufahamu kesho? Hujui kesho itakuwaje? Maanake ni kwamba nafasi ulionayo ni leo. Kwa hiyo itumie leo kutengeneza mambo ambayo yumkini kesho hutapata nafasi ya kuyatengeneza. Inapokosewa hayo majira yakapita, wakati ukapita, unabaki mtu ambaye umeishi maisha yako kwa hasara. Kwa sababu nimesema uwezekano wa wewe kutengeneza impact kwenye jamii yako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako kunategemeana na namna ambavyo umeutumia muda, kwa sababu yamefungamanishwa na muda. Mtu ambaye anatafuta kuweka alama kwenye maisha yake anayoishi, anafika mahali pa kuondoka kwenye viwango vya kutambulisha jina lake. Jina lake linakuja kutambulishwa na maisha aliyoyaishi. Yaani hapambanii kujitambulisha tena yeye. Anapambania kuigusa jamii. Halafu jamii ile ambayo ameipambania ndio inayokuja kumtambulisha. Hapambanii kujitafutia yeye, anapambania kuutafuta ufalme, halafu ufalme unakuja kumtambulisha. Siamini kama Daudi alikuwa anajitafutia aliposema akaliishi shauri la Mungu katika kizazi chake. Kizazi alichokitumikia ndio kilichomtambulisha. Kwa Kwamba alifanya 1, 2, 3. Na sisi kanisa wana City Harvest, na sisi kanisa wana TAG, na sisi kanisa la Mungu duniani kote, ufalme unatutazamia tuweke impact katika majira haya ambayo tumepewa kuishi duniani. Yakipita ni masaa ya kwenda kutoa hesabu.